Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu Waislamu, nimependa nikuhadithieni kisa hichi ambacho kina ibra na mazingatio makubwa sana ndani yake. Na kisa hichi kimehadithiwa na mmoja katika mashekhe ambaye yeye anasema kwamba alikisikia, alihadithiwa na mzee wake ambaye alikwisha fariki. Allah subhanahu wa ta'ala amfanyie wepesi katika kaburi lake, alifanye kuwa ni katika viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, lakini pia asijalie likawa ni katika shimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Ndugu zangu, kuna kisa hichi ambacho alikuwepo mfalme ambaye alikuwa anaishi mahala pamoja na watu wake. Sasa yule mfalme akawa ana matunda anahitaji kuyakata aweze kula. Akawaambia mmoja katika marafiki zake, nileteni kisu, nataka nikate matunda haya niweze kula. Basi wakawa wamemletea kile kisu. Baada ya kuleta kisu kile, akawa anakata yale matunda kwa ajili ya kuweza kula. Wakati anakata yale matunda kwa bahati mbaya akawa amejikata katika kidole. Alivyokata chap katika kidole chake, akawa anasikia maumivu makali sana na damu ikawa inatoka nzito nyingi. Basi akawa anapata maumivu. Mmoja katika marafiki zake waliokuwa karibu yake akasema kwamba hiyo ndiyo kheri yako. Yule mfalme akaghadhibika sana na kupata hasira, kwa nini aambiwe kuwa ndiyo kheri yake wakati yeye ameumia na kuona damu zinatoka? Basi akaamrisha majeshi yake wamchukue yule rafiki yake wampeleke gerezani kwa sababu ya kusema kuwa ndiyo kheri yake wakati yeye ameumia. Kwa hiyo yule bwana akapelekwa gerezani. Baada ya kuwa amepelekwa gerezani, siku ya kwanza, ya pili, yule mfalme akaenda kumuona kule gerezani kwamba si anaona kamtia adabu. Akaenda kumtazama ndugu yake ambaye ni rafiki yake kule gerezani. Alipofika yule rafiki yake akamwambia, na mimi hii pia ndiyo kheri yangu ya mimi kukaa jela. Yule bwana akamtazama, akaondoka, akarudi zake kwake. Sasa ilikuwa ni kawaida yake anapenda kwenda kutembelea mabustani, maporini kwa niaba ya kwenda kuwinda, kutafuta matunda. Na hii ni kawaida katika kwa wafalme au katika familia za kifalme, huwa wana tabia hizi za kufanya kwa wana ziara za kutembelea maporini kwenda kuwinda, kutafuta matunda na kadhalika. Sasa wakati wamekwenda kuwinda na kutafuta matunda, alipokuwa na jopo la watu ambalo linamzunguka, walinzi na kadhalika. Sasa ghafla akawa ameingia sehemu akajikuta amepoteana na wale walinzi pamoja na watu waliokuwa nao, akawa ametokomea katika msitu. Sasa baada ya muda tu wakatokea watu waliokuwa wanaikaa katika ule msitu, wakamkamata yule mfalme na kuondoka naye. Sasa watu wanaoishi misituni, kila aina ya watu huwa na taratibu zao za kuishi. Walipomchukua yule mfalme wakaondoka naye bila ya kufahamu kwamba huyu ni mfalme au ni vipi, wakaenda naye mpaka sehemu waliokuwa wanaishi. Kumbe walikuwa wamefikia muda wa kufanya zile kafara zao za kuchinja, na walikuwa kawaida yao wanachinja mtu kwa ajili ya mizimu yao na kufanya makafara yao makubwa. Wakawa wamemchukua yule mfalme wamemfunga vizuri kwa niaba ya kutaka sasa kumchinja. Wakawa wananoa visu vyao pale na kujiandaa kwa ajili ya kufanya zile kafara zao. Sasa wakati wanataka kumchinja kwa niaba ya kutoa zile kafara zao, ghafla mmoja akainuka akaruka na kusema, hapana, msimchinje huyu bwana, ana kasoro katika kidole, amekatika kwenye kidole. Sasa na sisi si vizuri kuipa mizimu kafara ya mtu ambaye ana kasoro. Kwa hiyo wale ikabidi wamwache. Walivyomwacha yule mfalme akarudi katika falme yake, akawa anashangaa anasema, ina maana hii kwa sababu ya mimi kukatika hivi ndiyo ina maana yule kule alisema hii ndiyo kheri yangu. Ina maana mimi kukatika kidole huku imekuwa ni sababu ya mimi kuweza kupona kutokana na hawa mabwana wanataka kunichinja, la sivyo wangenichinja. Kwa hiyo hii ndiyo kheri yangu. Hebu sasa na yeye kwa nini amesema ni kheri yake kukaa jela? Hebu kwanza nikamuulize nipate kujua kwa nini amesema yeye ni kheri yake yeye kukaa jela, na wakati jambo hili sio zuri la yeye kukaa jela. Yule mfalme akaondoka moja kwa moja akaenda mpaka katika ile jela alokuwa amehifadhiwa yule alokuwa rafiki yake. Akaenda akamhadithia jinsi ilivyotokea kule mpaka akapona kutokana na kile kidonda alichokuwa nacho cha kidole, kwamba hawakuweza kumchinja. Alipofika pale akaambia, na wewe nataka uniambie kheri yako ni ipi ya wewe kukaa jela? Akamwambia kwamba mimi bwana, siku zote ilikuwa nipo karibu na wewe, yani unapokwenda mahala tuko pamoja, ukienda mahala tuko pamoja. Sasa kama ingelikuwa siku ile uliokuwa wewe umekamatwa na wale watu wa msituni, tungekuwa tuko pamoja, ina maana Tayari wewe ungepona, na badala ya wewe kukuchukua wangenichukua mimi, kwa sababu mimi sijajikata sehemu wala sina sehemu ambayo nina kovu wala donda. Kwa hiyo wangenichukua mimi na kwenda kunichinja. Ina maana mimi kukaa jela tayari ndiyo kheri yangu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, katika kisa hichi tunajifunza kwamba matatizo, shida na tabu zote zinazomkuta Muislamu au zinazomkuta mtu, ina maana yote hii ndiyo kheri yako, kwa maana huwezi kujua wewe Allah subhanahu wa ta'ala kwa nini amekupa mtihani huo, kwa nini amefanya upate masaib, kwa nini amefanya upate matatizo mbalimbali katika maisha yako. Iye unatakiwa kujua ndiyo kheri yako wewe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.